Mama mkwe, what's up? Ah, sijakutumia message kwa WhatsApp. Hiyo ni salamu. Mm. Anyway, wachana tu nayo. Sasa niko na kaudaku hapa kananiwasha washa tu. Kwa msichana wako na bwana yake. Sasa unajua mama mkwe, hey, bwana yake unajua tena amekuja akanicomplainia. Bwana ya msichana wako ule mdogo anasema aje ati msichana wako anini ameweka tu sahani za mapasta. Unaona hizo sahani, huyo bwana yake, na unajua ndiye alinunua, huyu bwana yake ndiye alinunua hizo sahani. Sasa huyu bwana yake akijaribu tu kutumia hizo sahani, shida inaingia kwa hiyo nyumba kabisa, hadi msichana wake anaruka juu ya meza anataka kumpiga karate. Anaonanga hizi movie za DJ Afro. So hizo ndio zinamchocha, naona anaweza piga kila mtu. So bwana yake inabidi tu atumiange plastic kukula. Just imagine. Si ni msichana wake anamfanya hivyo. Hata nini, pastor akikuja kutembea kwake ana make sure bwana yake tu yeye anakula baada ya pasta wamekula wao wameenda, ndio kama sasa kuna kasupu kenye kalibaki ndio anapewa na kaugali. Ugali ndio inakuwa kubwa sana sana. Hata kama wamepika mchele, heri afungie pasta pilau, heri afungie waende nao, lakini bwanake maybe kasupu na cabbage. Cabbage anakula anapewanga cabbage sana. Heri pasta wakule nyama, kuku, lakini huyu bwana yake akule tu cabbage na kama kasupu kalibaki. Ah, mimi nahurumia tu huyu bwana yake. Hey, I hope ufanyangi hivyo father in law. Oh, pia yeye anakipitia hivyo. Wacha nifikirie kitu kwanza ndakupigia. Haya. Wa, baba mkwe pia anateseka. Mimi huyu wangu akijaribu tu atarudi kwao.